Fanya kitu imekuleta hapa mama.
Ah ah. So
Ni nini ingine imenileta hapa?
Sikia, sikia Sálly, sikia Sálly, acha.
Wewe na usiniite sistangu.
hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, I know jana mmeshindwa kumeenda vipi, mtu amegeuza kaekwa jiwe, wengi wamekuja inbox kuniuliza Levyne, ai kwani kulienda vipi na kwa kuaje? Haukutuonyesha like ili happen after nini after hapo. So guys, I'm here. Now what I'm telling you ni kwamba jana wenye mliona Sálly aligeuzwa na akafanywa jiwe, na hilo jiwe Obinna alibeba na ndoo na akaenda nalo, akaniambia Levyne naenda kulihifadhi. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe, like this video, comment and also remember to share. Na pia usisahau kuguza notification bell so that nikipost unapata uhondo. So guys, I was so amazed kwamba leo Sálly alitengeneza a video. Sijui kama ni Sálly ama si Sálly, sijajua vizuri. Akasema kwamba Levyne, Obinna alijifanya mjanja akidhani amenishika mimi, lakini hakunishika mimi. Akasema kwamba ni image amefanya. Guys, unajua nyinyi, I'm sure mnataka kujua what's happening. Na guys, that's the reason I'm here. Na mimi nilisema I'll be here kuonyesha all the parties. Sitakuwa naegemea party moja ama ingine niseme wakiniita ndio kuongea na kataa. Hapana. Mimi nitakuwa so that you'll be there to judge na mseme kila kitu. So sasa nilitengeneza that video nikaiona, na pia nyinyi kama mmeiona mmeiona. Na akasema kwamba Levyne anataka kunimeet. So guys, mkiangalia niko hapa hivi na ngojea Sálly ameniambia nakuja, na there's a voice note alinitumia akiniambia kwamba Obinna ama Ramsey kuja hapo on stage hatakuja na atajua. So guys, for the courtesy of you, mimi niliwaambia kwamba I'll be risking anything and I know I'll be good and there's nothing that can happen for me. So I'm here, nataka kujua je kwamba ni ukweli ni Sálly ama si Sálly. Akaniambia kwamba ametoa pembe ambazo Obinna alimwekea. So mimi niko hapa nataka kujua kuhakikisha, na pia nyinyi waletee muhakikishe mjue kuko vipi. So there's a voice note alinitumia hapa in WhatsApp. Acha niwekee muweze kuisikiliza.
Levyne, mambo, hope utapata hii voice note nimekutumia nikitaka to meet na wewe, then I just need you and you alone.
I think mnasikia.
Sitaki ukuje na Obinna. Ukikuja na Obinna, I'll know and I'll not come. Obinna alijifanya mjanja sana jana, akaweka mtu kwa nini, kwa ndoo akamgeuza sijui mawe.
I think guys mnasikia.
Now I want to prove him wrong. Si mimi aliweka na hawezi niweka mimi, aniwezi. Then please not, ufai kukuja na mtu, only that.
Guys umesikia? I'm going to play it again. Isikiza tena hapa.
Levyne, mambo, hope utapata hii voice note nimekutumia nikitaka to meet na wewe, then I just need you and you alone.
Alinitumia in WhatsApp guys this morning.
Sitaki ukuje na Obinna. Ukikuja na Obinna, I'll know and I'll not come. Obinna alijifanya mjanja sana jana, akaweka mtu kwa nini, kwa ndoo akamgeuza sijui mawe. Now I want to prove him wrong. Si mimi aliweka na hawezi niweka mimi, aniwezi. Then please not, ufai kukuja na mtu, only that.
So guys, I think umeweza kusikia the voice note. So I'm here, mimi namngoja Sálly. Na guys, mimi niwaambia kwamba kaeni hapo. I'll make sure kwamba everything taileta hapa hivi loud and clear. Na sitawaangusha guys. That's why niko hapa na ni lazima na approve anything. So msitoke, msitoke hapo na mngoja saa hii na nataka kujua kunaenda vipi. So guys, msitoke. Wacha nimngojee kidogo. Ameniambia kwa hapa karibu, ako karibu kufika. So nimempea the location, wacha akuje then tujue kunaenda vipi. So guys, I'm back. Sijui tasema Sálly ama si Sálly, but amefika hapa. I'm here, nataka kusikia. I'm shocked. I'm amazed. Nashtuka, nashangaa. Mambo vipi?
Fresh.
Uko aje?
Niko poa kabisa kama unavyoniona.
Mbona sauti yako iko different?
Ah, sauti yangu iko different sababu by the way sijakuwa nikitaka hizi furugu sana. Nimekuwa nimenyamaza, nimetulia. Yeah, so mali nilikuwa very okay. So ile time ya hapo kushinda kupiga mdomo mna hadi hata koo inapanuka. Sasa hii at least imerudiana kidogo.
Are you Sálly ama wewe si Sálly?
I'm the one.
Last time na jana pia, sijui kama ulikuwa hapa jana ama si wewe, lakini mimi naona ni wewe. Pembe zilikuwa na ulikuwa umezificha.
Okay. Okay, to make the matter worse and to open up for everything, hata nyinyi mungejaribu kuangalia mwenye alikuja jana hakuwa na hizo pembe. Hakukuwa na pembe.
Alikuwa amezifunika, nilimwambia zifungue akakataa.
Angefungua obvious.
Sasa mimi siwezi kuwa na ushahidi nisema alikuwa na pembe ama kwa mwanzo mimi nilisema fungua akakataa.
Yeah. Yo, because huwezi jua, hauwezi jua. Labda tu nikwambie ukweli sababu mimi ndio nimekuita nikuambie. So jana nikasikia ati mmenigeuza mkaniweka mimi.
Not to me, ume.
Mimi nime nini?
Mimi am a mediator, Sálly. Mimi kazi yangu ni wafanya loyalty test and I'm here to follow up.
Wewe unajua unakuanga hapo ukipiga piga mikono sijui ukifurahia watu wakigeuza venye kila kitu watu wanageuza.
So iko hivi. Iko hivi Sálly. Sálly, acha nikwambie. Acha nikwambie the interview ni mimi nimekuita. Ukaniambia unakuja, so mimi ndio nimekuhost, si ndio?
Si ndio hivyo?
Kama ningekuwa like sitaki kuja hapa then ningekataa usikuje, si ndio? The reason as to why niko hapa hivi, mimi nataka kwamba hizi vitu zote ambazo mnazifanya mwachane nazo. For now I'm not sure kama wewe ni Sálly ama si Sálly, na mimi sita judge. Sawa? Mi the thing naweza kuambia. Na vile nilikuwa nakwambia I'm taking you as a sister. Sawa? Kama uko na vitu za wenyewe rudisha. Lakini mkiamua kupelekana venye mnapelekana, mi I'll be here.
Ni kitu gani ya wenyewe?
Si ulisema uko na vitu za Obinna?
Nini exactly?
Vitu zake za traveling.
Si hizo vitu nilichomanga na ni hivyo, yeah.
Ulichoma. Obinna anasema hujachoma vitu zake.
Okay, si ako na nguvu anaweza chukua mali ziko ama yeah, anaweza chukua.
So unamaanisha kama ako na nguvu za kuzichukua achukue.
Achukue. Yeah.
So unamaanisha kwamba si wewe ulikuwa hapa jana, ulikuwa mtu different.
Na singeweza kufika hapa jana. Juu jana nilikuwa najua obvious utakuja na Ramsey na Obinna. Yeah. So hata si kushangaa kuona venye mlipost jana. Niliona, niliangalia nikaona oh, vituko zenye mlifanya, though the moment alikuja hapa, my image mwenye alikuja hapa, tulikuwa tunaona everything kwa display. Niliona everything yenye ilikuwa inaendelea hapa and I was the one talking nikiwa mahali niko.
So Sálly, do you think like hizi vitu ni mzuri?
Okay, ni mzuri juu Obinna akifanya si mzuri, ni mzuri lakini mi nikifanya ni mbaya.
Ni mzuri. So unajua Obinna sometimes from the family, eh? Familia yangu. Unajua I have an online family which is a very big big family. From their judging, unaona kama kitu ni mbaya ni mbaya ni Sálly. From the looking, tukiangalia mtu alikuwa na mkosa ni wewe. Na wewe hujai kubali useme kwamba Levyne niko na makosa.
Mi sioni makosa yangu.
So shida ni hiyo, hujai kubali. Unaona?
Sijaiona makosa yangu. Siku yenye nitayaona nita-admit.
Hujaona makosa. But for now hujaona.
Sijaiyaona.
Sawa, which is the direction tunaenda sasa?
Direction yenye tunaenda ni you just open hiyo ndo yenye mlieka mtu hapo. Na usikose kwenda na kamera because you will be shocked. Yeah. Yeah, I'm Sálly. Guys, I'm Sálly. Wenye mna comment mkisema eti huyo ndo image, huyu ndo Sálly. Mwenye aliyekwa pale, you will be shocked. Mliejieka nyi wenyewe. Sababu Obinna yeye anajiona yani ndio top. Lakini bado anacheza chini.
So nataka kusema mwenye aliyekuwa hapo itakuwa jambo la kushtua kumuona.
Hakuna venye ningewekwa, mi bado mi ni mdogo sana. Hakuna venye ningewekwa kwa hiyo ndoo nikose kutoka. Utashtuka mwenye alitoka, mwenye aliyekuwa hapo akakosa kutoka, ndio utapata kweli angetoka. Angewekwa tu akwame hapo juu. Ni mnono, ni mzito. Nitampata hapo. So saa hivi, Obinna
Unataka kumaanisha vipi?
Ebu usirisk tena. Juu next huenda akakuweka wewe akidhani ni Sálly.
Kama nani?
Wewe?
Mimi?
Eh?
For me there's nothing kama itanifanyikia and I believe in myself and there is no day.
Akidhani ni Sálly. Sijasema eti okay, unajua hata jua kama ni Levyne anaweka.
Sawa. Mimi niko hapo, nitakuwa tu mimi huyo.
Sababu yeye alidhani ameweka Sálly. Sálly is here. Na by the way guys,
Alikuja na image kama yako. Kama unasema alikuja ni si wewe, then alikuja na image kama yako, ndio maana akawekwa hapo.
na ndio hivyo.
Na mimi hakuna siku ingine nitaibadilika niko image ya mtu.
Sasa nitatuma mtu atakuja, amtajua. Atakuja tu na image yangu. Atamgeuza kitu ingine tofauti. Itakuwaje? Sasa that's the second time.
So mko hapa like mchezeane, muone nani gwiji, muone nani ako na nguvu.
Mi hata already nishamweka hapa.
Mumeweka nani wewe?
Sasa hivi tushaanza. Mkienda kumtoa, mkimtoa mwenye amewekwa kwa bucket, mtashangaa sana. Because Obinna ana nguvu ingine, nguvu yenye ako nayo is just to turn somebody to a thing. Ana nguvu ya kuidentify is either ni huyu ama si yeye. Hiyo nguvu ni kitu ya kwanza tushajua ana. Kitu ingine tushajua ana nguvu yoyote ya kuwa mtu. Hiyo ni kitu nyingine tushajua. Kitu ingine tushajua Obinna hakuna kitu yoyote anaweza nifanyia mimi so far.
Azina ako na utu ama una maisha wewe vipi?
Nguvu zake haziwezi, hazifiki sahi. Juu nguvu zake zote. Okay, unaona anakuja like anaturn everybody around me. Then I'm using everybody around me. So it's very easy kumpata nguvu zake. Kama alifanyia huyu hivi, alifanyaje? Na kama alifanyia huyu hivi, atafanyaje? So tuko na tactics zote za kupata nguvu yake na ya kumcool down. So akiona ni vizuri tuendelee kurogana, then we go. And I'm ready. Kwanza saa hii hapana, nataka kudeal na yeye vizuri. Vizuri.
Mimi sina jambo la kusema. But the way mnaenda sioni kukienda kukaa vizuri.
Acha kusika vizuri.
But mimi niko hapa, I'll be here, nita watch na guys, me I'll try my best niwaletee muone what's happening. Sina uwezo mimi, I've tried my best. Mimi nimesema try to solve this thing, rudishe vitu, lakini umeamua kuonyeshana nguvu zenu.
Sasa mimi nimeshindwa vitu za nani ninazo. Nilisema mwenye niko na vitu zake.
Shadia analia kwamba uko na shamba. Ulisema uko na vitu zake?
Shamba si yake because hayuko under jina yake. Mtu ana claimingi kitu yenye ni yake. Akiclaim mtoto najua ni wake sababu birth certificate huko mwisho iko na jina yake, in fact haina jina yangu.
Na mtoto mlimchukua wapi?
Mtoto yuko shule.
Ako under nani, wewe ama Shadia?
Kwa birth certificate jina ya Shedi iko.
Lakini wewe ndio uko na mtoto.
Lakini mimi ndo niko na mtoto.
Na ilikataa au Shadia ashaimuona mtoto ama hajaimuona mtoto?
Mimi mtoto atakuja. Mbona muone? Atamroga. Si anashinda na washirikina, atamroga. Sasa to be safe for my son, acha akae tu hivyo. Asimuone, asikae naye karibu. Kama mtoto atakuja kumtaka baba yake, basi nitamtafutia baba yake nimwambie ndo huyu mtoto wako muone, na ndo hivyo. Lakini ndo kipindi atakapofika 18 years. So ni kumaanisha mtoto atakuwa amemaliza shule.
Sawa. Mimi sina jambo la kusema. Mimi niko hapa nautazama mpira. Mimi niko hapa kurekod na kupitisha kwa familia yangu huko ya online. Aweze kutazama na wao waweze kutoa mazungumzo kuhusu basi. Umetoa yako, umepitisha through. Ulisema nisikuje na mtu na nimefanya hivyo.
Haina haja
Nimekusikiza, sitaki useme na game ya pati moja ama nyingine. Nimekusikia kutoka kwako. Basi mimi nangoja mpira uanze na nitaweka kwa uwanja.
Ayo, sasa tuko kwa uwanja. Nataka sana, nataka sana, nataka sana. Okay, kukua calm ati yo, mbona huwezi jitoa pembe? Kukua calm, mbona kuna kitu unaweza fanyia Obinna? Nilikuwa nataka kumpata. Hufai kukimbilia kila kitu. Eti mwenzako ameturn mwingine sijui nini, wewe mbona usiulize? Unakuja tu with slow motion. Acha afanye hivi, afanye vile, afanye vile, then akishatulia, now you start the match. Kishachoka sababu sasa hivi ashachoka.
Saa mpira ukishaanza.
Yeah.
Guys, the interview I had with Sálly hapa, you can go, shamaliza.
Okay.
Yeah. Imeisha. Na guys, the way mko shocked is the way that I'm shocked too. So guys, nyinyi msitoke, kaeni hapo.
Nimeambiwa mpira unaanza, mimi niko hapa kuwaletea na mtautazama na pia mtatoa maoni yenu. Na mpira huu vile naona hautaishia mahala pazuri, but it's okay. Acha tu uchezwe. So guys, thank you so much. Kwa sasa hivi naona Sálly ashaenda. Natoka hapa hivi naelekea kwa Obinna, ameniita pia. Kwa kitu anataka kuniambia na akaniambia kwamba anataka kureveal mwenye aliye kwa ndoo, na akaniambia kwamba Levyne, I know what I'm doing. So mimi sijui, I don't know. So mimi natoka hapa hivi nataka kuenda kwa Obinna, nataka nijue Obinna anasema nini. Anataka kutuonyesha nani ako kwenye ndoo. So guys, msitoke, kaeni hapo, part 2 inakuja sai in a few minutes. Nafika kwa Obinna niweze kujua kwenda vipi. So msitoke, stay tuned. Nafika kwa Obinna sai, Obinna anataka kureveal. Salia hapa hivi. Mkiona ameweza kuniambia kwamba Levyne naenda kwa Obinna pia uone nini inafanyika. So guys, msitoka hapo, na cha muhimu zaidi nipe maoni yenu, na pia msisahau kusubscribe katika Levyne TV. Tunafika 70K tukienda 100. Thank you for 69K subscribers. So remember to like this video, ifikisha 1K likes, pia give out your comment na msitoke. So guys, part 2 inakuja in a few, yeah, less than 30 minutes itakuwa online.